Mama mzazi wa Martha Mwaipaja anahitaji ukaribu na binti yake. Alizungumza mtandaoni, nahitaji ukaribu na binti yangu.
Sasa nachomshauri huyo mtoto arudi kwa mama yake, asingeiona dunia. Na ukija kutizama laana ya mama, hivyo vitu vitapotea vyote. Vile anavyolia ule mchozi wake Mwenyezi Mungu anaupokea.
We bi mkubwa.
Mimi mwenyewe nimelelewa na mamangu. Mamangu yule pale unavyomuona mpaka sasa hivi mimi nikikosea ananipiga.
Ah, Bi Chaka.
Si mamangu. Nikienda ovyo akiniambia wewe kwa nini usiki? Wewe kwa nini usiki? Napigwa. Mamangu yule pale ananikanya.
Ba hapa umekosea.
Na sisi watoto wa kike kukosea ndivyo kulivyo. Mimi hata mimi mwenyewe watoto wangu wananikanya, mama hapo umepotea. Sio kweli. Ndio wanaume alimbwata. Sasa hivi wanawake wanaolewa hawaji kusema naenda kuolewa, anakuja kuchuma. Sasa wewe mzazi fikiria, kumbuka wakati hajaoa alikuwa ananisaidia, leo ameoa, yanatokea haya, uwe na akili. Hakuna unaenda kumkasirikia mwanao.
Ngoja kwanza. Mapenzi ya kutumia dawa, yaani unampenda mtu kwa kutumia mzizi, madhara yake yakoje?
Madhara yake lazima yatokee madhara.
Madhara gani?
Ikija ya kutibuka. Lakini sasa akomi akiona mambo yanabadilika anaenda tena.
We anaenda kuchaji.
Sasa anaenda kuchaji hapo, kikubali chaji chaja, anasema sasa hapa nimewahi.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Natamani kufahamu kitu kimoja. Unapoona watoto wako hawakusaidii, unagundua nini?
Mimi kusema ukweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nilizaa watoto 9, 7 nimezika, wamebaki wawili watoto wa kiume. Wananisaidia.
Ulibahatika kuzaa watoto 9.
9, wanawake 6, wanaume 3. Wamekufa wanawake 6 na mwanaume mmoja. Kwa 7 waliobaki wanaume watupu. Namshukuru Mungu.
Kwa hiyo watoto wako 6 wa kike walifariki pamoja na mwingine wa kiume, na jumla 7.
7.
Pole sana Bi Chaka.
Asante.
Sababu gani ambazo huwa zinapelekea watoto hawajali mama zao ama baba zao?
Watoto sasa hivi bwana, kusema ukweli wameharibika. Watoto wameharibika na sisi wazazi tunachangia. Nikikupelekea kwa wazazi malezi chochote kile, hata mtoto wako kangali kadogodogo, ile michezo anayecheza kemee, hata akifungua jicho anajua mimi nifanye nini. Lakini wewe hata kama atafanya kitu chochote kibaya, wewe unamwachia, kwa sababu mama mzazi ndo anayeishi na mtoto, baba anaenda kutafuta, mkemee. Lakini sasa hivi watoto wa sasa hivi anamwambia mtoto wake akilia au akifanya kitu, wewe mbwa huyo, ngoja aje mbwa aje kukung'ata. Sasa babake mbwa au paka? Mwambie mtoto wewe, ngoja mimi nije kumwambia babako. Sijui umenielewa? Nije kumwambia babako leo utaona. Na kweli mwambie baba yake amwadhibu yule. Lakini wewe humwambii, unamwambia aende mbwa. Sasa atamuogopa mbwa, babake atamuogopa nini? Hawezi kumuogopa. Na la kwanza hilo. La pili, baba anataka kumhukumu mwanawe. Wewe nani mzazi wa kike unakasirika, kwa nini unanipigia mwanangu? Nafikiri mtoto atafanya nini? Anafuata ule ujinga wa mama. Sasa mtoto akuavyo, mtoto alewavyo ndivyo akuavyo, wazee wetu walisema. Mimi mwenyewe nimelelewa na mamangu. Mamangu yule pale unavyomuona mpaka sasa hivi mimi nikikosea ananipiga.
Ah, Bi Chaka.
Si mamangu. Nikienda ovyo akiniambia wewe kwa nini usiki? Wewe kwa nini usiki? Napigwa. Mamangu yule pale ananikanya.
Ba hapa umekosea.
Na sisi watoto wa kike kukosea ndivyo kulivyo. Mimi hata mimi mwenyewe watoto wangu wananikanya, mama hapo umepotea. Sio kweli.
Kwa mara ya mwisho Bi Chaka kupigwa na mama yako mzazi ulipokosea ilikuwa lini?
Mpaka sasa hivi mimi hata sasa hivi pale nikikosea ananipiga tu.
Siwezi kuhesabu, si mama yangu.
Unapoona kwenye mtandao baadhi ya wanawake kama wewe wanazungumza kwamba wanangu wamenitenga, wanangu hawanisaidii, nataka ukaribu na watoto wangu, unagundua nini?
Ule ni utopolo tu. Mimi kwangu mimi hapa nilipo mimi mambo yangu ya watoto wangu sikuletei wewe. Napambana mimi mwenyewe. Nikatangaze kule kwenye mitandao, mimi mtoto wangu mimi anisaidie, mimi mtandao mimi utanisaidia. Wakati nilipozaa na lea niliwapelekea kule mtandaoni. Ule ni ujinga. Pambana nao.
Lakini kwenye mtandao ndo kuna watu wakujua hilo.
Sasa sinajizalilisha mwenyewe, kumbe yule bi mkubwa wa bure, mitoto yote kadhaa, mitoto yake haimsaidii. Ni aibu. Acha Mungu.
Aibu gani sasa?
Kwa mimi naona aibu. Siwezi nikasema najiaibisha mimi pamoja na watoto wangu.
Sasa
Watakaa tu baadaye hao watanikumbuka. Watakataa hivi uhai, lakini nikifa watakuja kunizika. Basi.
kuna muda unaweza ukalia ndani ukachoka, unaamua kwenda mtandaoni, jamani, mwanangu nahitaji ukaribu naye mimi.
Wakati huo ninapopiga kelele mpaka nafika mtandaoni, nimeishiwa kama yule mama au bado nina nguvu yangu? Maana kuna kulalamika. Kwa mfano kama mimi bado na nguvu yangu, nitafute mtoto wakati yeye ana familia yake. Yeye ana familia yake. Sasa nimwambie mimi anihudumie.
Wewe hujawahi kulalamika mtandaoni changamoto ambazo unapitia?
Mimi sina changamoto yoyote, siwezi kumkufuru Mungu. Sio mwanangu kanikosea mara moja niende mtandaoni. Mimi mtandao utanisaidia nini? Sasa mtoto mwingine ndo anakuambia wewe si umeenda mtandaoni mama kwenda kunizalilisha. Sasa utakiona cha moto. Kama alikuwa anakuja mwezi au miaka miwili kwa siku moja, kama utamuona. Kwa kusaidia hao mtandaoni uliokwenda kulalamika. Sasa mimi naongea nini? Mara nyingine tuangalie. Usifanye kurupu kurupu. Saa zingine unaweza kumlalamikia mtoto wako na yeye kumbe hana. Sijui umenielewa. La kwanza na la pili, watoto wetu wanaumia limbwata.
Mbwata inaingiaje hapo bichaka?
Ndio wanaumia limbwata. Sasa hivi wanawake wanaolewa hawaji kusema naenda kuolewa, anakuja kuchuma. Sasa wewe mzazi, fikiria, kumbuka wakati hajaoa alikuwa ananisaidia, leo ameoa, yanatokea haya, uwe na akili. Lakini unaenda kumkasirikia mwanao.
Ngoja kwanza, mapenzi ya kutumia dawa, yaani unampenda mtu kwa kutumia mzizi, madhara yake yakoje?
Madhara yake lazima yatokee madhara.
Madhara gani?
Ikija ya kutibuka. Lakini sasa akomi akiona mambo yanabadilika, anaenda tena.
We anaenda kuchaji
Sasa anaenda kuchaji hapo, kikubali chaji chaja, anasema sasa hapa nimewahi.
hivi. Ngoja, zamani kulikuwepo na mapenzi ya kutumia mzizi, mambo ya
Hamna. Ndio maana wazazi wetu walikuwa wanakaa watatu watatu, wanne wanne, tena wanakubaliana, huwezi kujua. Tena nyumba hii wanapika chungu hiki, jiko moja wote, hawapangiani zamu. Pengine mume anaenda kulala kwa mwenzake, yeye huko anapika, anakula, anampa maji, anaoga vizuri, anatoka anaenda kule kulala kwa mwenzake. Zamani mimi mwenyewe nimeona mama yangu yule pale kakaa na wenzake sana. Lakini sisi kizazi hiki tulio kwazi wewe na hii, kila mtu anatangaza mimi mganga, ukitaka dawa ya mapenzi hivi, watu wanaenda kuumiza watoto wa watu.
mama mzazi wa Martha Mwaipaja anahitaji ukaribu na binti yake. Alizungumza mtandaoni, nahitaji ukaribu na binti yangu.
Sasa nachomshauri huyo mtoto arudi kwa mama yake, asingeiona dunia. Mama mzazi anakosea, na ukija kutizama laana ya mama, hivyo vitu vitapotea vyote. Vile anavyolia ule mchozi wake Mwenyezi Mungu anapokea.
We bi mkubwa,
Kwa nini yeye kamlea kwa shida, hata mlee kwa raha. Unapojipata mamako wewe cha kumlipa huna pale, lakini pale unapopata ulipopata ndio mamako msaidie, babako msaidie.
Ndio wewe unajiona wewe sasa, wewe ndio wewe unaenda kumwacha mama kweli? Mpaka mama anaenda kwenye nani, kwenye mtandao kwenda kulalamika. Huo binadamu ajisikii vibaya. Mimi nyumbani kwetu kwa Rufiji kulikuwa mwanaume mmoja Rufiji.
Rufiji huko.
Mtoto wake alikuwa ametusi huyo balaa, hatutaji maana wazazi wake wenyewe wote wamekufa. Hata huyo mvulana sasa hivi kafa, amebaki madada zake, wadogo zake. Baba aliamua kuchukua huo mzigo kuupiga, kama wewe nimekuzaa mimi, mimi ndo niliotoka kupanda mbegu kwa mamako. Mwenyezi Mungu, kama mimi sio basi. Hiyo laana ilimpata, muulize mama, haki ya Mungu. Hiyo laana ilimpata mwanaume, maana ana subira, lakini sisi wanawake ndio wenye subira, sababu unachukulia nini? Mimba niliyoipata, mimba zingine za shida, mpaka unakuja kuzaa mtoto wenyewe, basi baadaye atakuja kubadilika. Lakini mwanaume akiamua lake, laana.
Tumezungumza vitu vingi sana Bi Chaka. Sasa hivi kuna project gani inakuja? Kazi mpya inakuja lini?
Ehe, kazi mpya naona inakuja mpya,
Kazi mpya kabisa. Humo umecheza kama nani?
bado sijacheza. Sikiliza, mambo yako jikoni yanatokota, inakuja burudani nzuri sana, mkae mtulie, haina shida.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.